Kunifanyaje, kunihadisia. Akashindwa kuhadisia hapa kwenye kamera. Basi akaniambia sasa, akawa amenipa sasa historia yake kwamba yeye siku moja yeye ndo anachipukia miaka 18 19 humu, akawa yani kiuhalisia akawa bado ni bikra. Ukisema bikra si unaelewa, yani bado haja na mwanaume kimwili hata siku moja.
Hajawahi kukutana na mwanaume kimwili.
Kwa hiyo hata babu alikuwa anampenda sana ule mjukuu wake. Kwa hiyo hata alivyotolewa, alivyopata ile adhabu babu yake, akaambiwa sasa ili adhabu isiendelee unabidi utupe nani? Utupe mjukuu wake. Kwa hiyo akawa yani kiuhalisia hata yeye mwenyewe babu akasema huyu atakuwa nimempitisha kwa sababu ni mtu ambaye kwanza yupo hajawahi kutembea na mwanaume yote. Kwa hiyo itakuwa ni nzuri kumkabidhi huyo jini ambaye jini atakuwa anafaidi vizuri sana. Unajua uzuri bwana wa mwanamke mkute mambo bado watu hawajalala. Kwa hiyo inakuwa mwenyewe inakupa wanaume shupavu kwamba wewe umekutana na mwanamke ambaye hajafanyaje, hajatembea. Kwa hiyo hata kiuhalisia atakuwa unaonekana mwanamke unakuwa unampenda sana kwa sababu wewe ndio umemfanyaje, umembikiri. Basi akawa ananipa sasa historia kwamba siku moja babu yake huwaga ni kawaida tu, kwa sababu babu yake ni mganga sana mkubwa. Akawa ni kawaida yake tu yeye mwenyewe kumfanyia tu dawa mjukuu wake. Kwa hiyo huwaga ni kwa sababu ana wajukuu, kwa sababu hata baba yake na mama yake wenyewe ana historia, walikufa kifo vya kutatanisha sana. Huyo Mama Glory wazazi wake wamekufa katika kifo kikubwa sana cha kutatanisha, na sababu sio nyingine ni huyo babu ndiye kasababisha katika hicho kifo cha wazazi wake. Kwa hiyo tutatoja kuelezea tu huko mbele ilikuwaje na itakuwaje. Kwa hiyo akawa ananiambia sasa ilikuwa kawaida tu ya kumfanyia dawa. Sasa siku moja alimpa maji, akamwambia bwana nenda kaoge haya maji.
Ndio.
Kwa babu akawa sasa amempa maji kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kuoga. Akamwambia maji, lakini haya maji yamewekwa na dawa.
Amempa mjukuu wake maji ya kuoga.
Basi akaenda akaoga. Ni kawaida tu huaga tu anapewa tu dawa hizo, ni kawaida yake. Babu huaga muda mwingine anampa tu dawa, huaga ni kawaida yake. Kwa akapewa dawa na yale maji, akamwambia nenda kaoge sasa. Akaenda kuoga vizuri, akasugua na ile dawa, akajisugua. Kutoka hapo akapata usingizi mzito sana. Baada ya hapo, baada ya kuoga akapata usingizi mzito sana.
Baada ya kuoga.
Lakini anavyoniambia mimi kwamba usingizi sio kawaida, ye mwenyewe tu alipofika tu kitandani kukaa dakika mbili akawa amepitiwa. Sasa kitendo cha hicho kupitiwa ndo hapo mwisho, yani ndo mwisho, yani hapo ndo uaga, ndo key story, yani ndo mwanzo wa story inaanza sasa hapo.
Tukio zima.
Baada ya kupitiwa na usingizi mzito ambao sio kawaida kwa namna moja au nyingine, basi akajikuta, kwa sababu kabla ya kumpa yale maji babu alikuwa amemvesha kaniki rangi nyeusi nyeusi tupu, kamefunga kama rubega anavoaga, anavyosema wenyewe anavoaga wale Masai wale. Akawa amemfunga ule rubega. Na yani sio issue sio kumfunga labda ndo anamfunga, anampa labda kwa sababu si babu hawezi tena mjukuu wake eti akawa amemfunga hivyo ya kawaida anampa kaniki mwenyewe waga ndo afanyaje, anampa maelekezo.
Yaani anampa maelekezo pale.
Bwa hivi ipo hivi ipo hivi. Basi alafu niambia kwamba alipofika kule, yani alivyojiona ipo, yani sasa akajiona ipo katika ulimwengu mwingine kabisa. Ulimwengu usingizi.
Baada ya kulala na kupata usingizi mzito.
Akajiona yupo katika ulimwengu mzito sana. Ulimwengu huo yupo na babu amemshika mkono. Yani mfano wameingia kwenye chumba ambacho yani unafungulia, yani unajua mtu kwa mfano unaingia kwenye mapokezi, alafu mtu anakuja watu wawili ambao wanakuja wanakupokea sasa nakupa maelekezo. Ushe kuona hicho? Yaani unajikuta mpo katika chumba ambacho chumba labda kina tofali vizuri, kimezungushwa tofali, alafu mlango upo, lakini anaruhusiwa kutoa huo mlango, kufungua mlango sio wewe wala sio huyo ambao huyo Mama Glory, hapana. Watu ambao anakaa anasubiri kama dakika 5 wanakuja anafungua ule mlango. Alafu anapokuambia nikaa nimemuuliza sasa wale watu wapo vipi, anakuelezea sasa hao watu wapo vipi. Ananiambia kwamba wale watu ni rangi yao ni weupe. Weupe, Kama naweza kusema ni kama Wasomali. Yani kama unajuaga Wasomali walivyo. Ni weupe, weupe. Sio wala weupe kujichubua, hapana, weupe kabisa kama weupe. Basi wakawa wametua pale, wakawa wamemchukua sasa babu, wamempa maelekezo sasa, yani wanampa maelekezo, bwana ndio njia ya kupita ni hii. Sasa
Watu ambao wamekuja kuwapokea hiyo sehemu.
njia ya kupita ni hii. Sasa kitendo cha kufungua huo mlango, anavyoniambia Mama Glory kwamba ni kama hapo ndani ya bahari, lakini wanaona tu nje samaki. Yani hapo kama kwenye kioo hall, lakini hilo hall mbele kwa mbele hivi lina tofali vizuri, lakini huku pembeni pembeni humo ambapo wanapita kuna vitu vya samani. Yani unapita chini, yani lipo kama lipo hewani inaelea, au sijui niseme kama pango la samaki ile. Unalijuaga pango la samaki lilivyo na vioo vioo. Sasa lenyewe
Ile la kufugia samaki wa kufuga.
sasa lile lisiwe na maji ndani, sasa likae, tuseme ndio likae ndani, sijui unanielewa, likae ndani ya bahari, liwe ndani kati kati ya bahari.
Yaani unaona pembezoni humo kama kuna maji.
Pembezoni, lakini kwa mbele, yani kwa mbele, kwa maana unapoelekea tofali kama kawaida. Si unanielewa nikisema hivyo? Yani nikupe hiyo picha ipo vipi? Tofali na tofali sio za tofali hizi labda za kama za sisi huku kijijini labda, au tofali zile za ndogo ndogo za gharama nzuri, rangi nzuri kwa mbele, alafu kuna mlango ambao mlango wenyewe sio kawaida. Mlango sio kawaida. Basi akaa sasa wamekaa sasa, amekuta watu. Yule babu ye waga ndo anajulikana kwa upande wa kule. Kwa watu wanamsalimia babu, na anapodai salamu zao ni za Kiarabu. Salamu zao ni za Kiarabu tu.
Wanaongea Kiarabu.
Kiarabu, asalamu alaikum. Unajua Waarabu wanavyoongea, hizo salamu ndo salamu zao. Sasa wasije wakani wapo ndugu zangu Waislamu wasije wakanitafsiri vibaya kwamba labda wenyewe labda eti labda majini ndo Waislamu. Hapana, wasije wakanitafsiri vibaya.
Ila tu wametumia lugha ya Kiarabu.
Hiyo ni lugha za Kiarabu.
Hata Waislamu sio Waarabu, ila tu lugha ya Kiarabu ndio imetumika kwenye maandishi ya Qur'an, lakini sio kwamba Waislamu ni Waarabu, hapana.
Ni Watanzania Kiarabu. Kwa sababu sitaki, mimi sipendi sana kwenye masuala tu ya udini. Udini yani sipendi sana kugusia huko, sipendi sana kuingia huko. Ndio maana najitahidi sana niende story yangu ishe kwa usalama zaidi, sio makanganyiko hivi.
Kwa pande zote mbili ziko sawa.
Sipendi yani mimi udini katika maisha yangu, sipendi sana udini. Udini unatufanya tusiishi na amani, kwa sababu Mungu ni mmoja. Kwa nini sasa tupiganie udini? Hata viongozi wetu Mama Samia hana udini. Viongozi wote waliopita, tukianza kwa muasisi wetu Nyerere, hamna mtu yote aliyokuwa alioleta udini. Kila mtu ni usawa wote, Waislamu ni sawa, Wakristo ni sawa, kwa sababu wote ni wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ingekuwa kuna udini, kwa sababu kuna nchi mbalimbali, tukiangalia kuna nchi kama Yemen, sijui Yemen, kuna nchi Yemen huko wewe yani udini ni mbele, yani huko yani nchi zingine bwana udini ni mbele.
Yemen. Lakini mimi nafikiri ni uelewa tu, kwa sababu ukishatambua kwa imani yako, ukishatambua kwamba Mungu ni mmoja, yani Mungu alioniumba mimi ndo alokuumba wewe, ndo alomuumba yule, alomuumba na mwingine yoyote yule ambaye yuko duniani.
Ndio.
Kwa hiyo sidhani kama kuna sababu ya kuwekeana chuki na matabaka na hivi na hivi na hivi, kutupiana maneno ya kashfa na hivi na hivi, lakini kwa sababu yote Mungu ni mmoja. Lakini kuna wengine ambao imani zao wao wanaamini kwamba Mungu aliyemuumba yeye na yule, yani yule yupo na Mungu mwingine au yule yupo na Mungu mwingine.
Tofauti tofauti tofauti, yani waliokumba wewe unaitwa nani Mr. nasikia sijui Shebi Alawi, aliokumba Shebi Alawi ndo alioniumba mimi, kwa sababu washanitunga tu sijui Mr.
Shebi Alawi.
Makofia, aliomba mimi Mr. Makofia. Ni Mungu ni mmoja, yani sio wewe alikumba wewe ni tofauti na aliomba mimi, hapana. Alikumba wewe ndo kaniumba mimi. Tofauti tu ni wewe una baba yako na mimi na baba yangu. Wewe umezaliwa katika dini fulani na mimi nipo katika dini fulani. Hizo ndo tofauti, lakini Mungu ni mmoja, na kama nilivyotanguliza mambo, habagui wala hachagui.
Achague.
Waga ndo
Ila watu sasa waja wale binadamu ambao wameumbwa na Mungu, wao wenyewe ndo wanajitenga kutokana na vitu vya kila mtu na imani yake, kwa sababu kuna wengine wanaabudu shetani direct, na najua huyu ni shetani,
yeah.
Mwingine anaabudu, wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu sijui masanamu. Kwa ni imani tu, lakini kama ukifahamu tu Mungu ni mmoja ndo ameumba kila kitu katika ulimwengu huu, basi huna budi ya kumchukia mwingine.
Ndio.
Wewe tu mwabudu Mungu wako kwa imani yako.
Na ni kwa sababu kama ulivyosema, hii inafikia, hii story inafika kwa mbali, inafika kwa viongozi hata wa dini, inafika kwa watu ambao ni viongozi pia wa dini wakubwa, wawe Waislamu, wawe Wakristo, kwa maana mashehe, mapadi, maaskofu, wachungaji, iwafikie kwamba wakiwa wanahubiri pale kanisani wasiweke chuki, wasieneze chuki, yani wasieneze chuki kwamba watu wale ni wakuchukia eti kisa wewe upo dini, yani sasa waweke tu imani, wacheze na imani tu zao, kwa sababu wana imani zao, lakini wasifanye imani nyingine wakaiweka chuki. Mimi waga hata mfano hata nikiwa naenda kanisani, nikiona padi ananihamasisha kwamba hau mchungaji anahamasisha kwanza niwachukie Waislamu, mimi hilo kanisa naondoka na sitarudi tena katika hilo kanisa. Kwa sababu hajui dini. Huyo yani hajui dini hata kidogo. Mtu anajua dini anaweza akasema nachukia watu fulani au wewe upo katika imani fulani unachukia watu fulani, hapana.
Mimi ninavyoamini vitabu vya Mungu vinahamasisha amani na upendo. Kwa hiyo pakiwapo pana upendo, manake kwa sababu kama dini yako inakuruhusu kwamba kunatakiwa uwapende binadamu wenzako, kwa nini tena utengeneze chuki kumchukia mtu mwingine? Inakuwa ni mbaya. Au umtukane, umdhihaki.
Nakupa hiyo ndio nakupa. Mimi nimepitia huko pote, hakuna watu ambao watu wanapiga vita Waislamu, wanapiga vita haya mambo ambao ya mizimwi, ambao mambo ya kishirikina wanapiga vita, na Kristo tena wanapiga vita, ila ni watu tu ambao wanaupenda huo ushirikina ndio wao wanapiga vita, lakini wapo wanacheza umo umo, ndo labda naweza kusema askofu, mashehe wanapiga vita, lakini
Wanacheza na akili za watu, waumini.
wanaingia umo umo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nagusia tu hiyo kwa sababu nimezungumza hiyo lugha na mimi sikutaka tu nizungumze, lakini imenibidi, ndio maana nikaika hapo nikataka nitoe ukanganyiko.
Sawa sawa.
Ukanganyiko. Kwa hiyo wakaa sasa wanaelekea kwenye eneo husika. Kwa sasa uzuri wakiwa sasa wanakupeleka labda umepokewa na watu fulani au wanaishia njiani. Wanaishia njiani kwa maana wao hawahusiki kuendelea na safari mbele, sehemu ambayo wamefanyaje, wamefika kule. Basi kani nimeshatolea kama huo mfano, basi wakaa sasa wanaelekea ugeni sasa wanaelekea. Lakini kumbuka babu kamshika mjukuu wake. Mjukuu kama ukwambia, je bwana mama Glory sio haba, yani nampigia picha kwa kipindi kile na sasa hivi, kwa sababu sasa hivi unamuona kwa sababu hapo kadhaa.
Hapo alipo amezaa.
Hapo tu alipo amezaa kitu unaona so haba. So haba. Sio kwamba namsifia Mama Glory kwa sababu bwana labda
Unamsifia mkeo bwana.
hapana hapana hapana.
Lakini vitu vinaonesha yuko vizuri bwana, shemeji.
Ya. Sasa mpigie sasa mahesabu, nakwambia mpigie sasa mahesabu kipindi hicho ambaye ana miaka 19 18 sasa bado
Hajaanza mambo.
hajaanza yale mambo kwa sababu kuchakazwa, inaitwa kuchakazwa. Hajaanza kuchakazwa. Naweza kutumia lugha hiyo au itakuwa lugha mbaya. Kitendo kuchakazwa.
Kwani sasa hivi tayari ameshachakazwa.
Sasa vita na wanaume kadhaa kadhaa hapa na mimi mpaka aje kunipata mimi basi atakuwa labda kwa sababu mimi nilivyompata na sikuti labda kuna mwingine labda naweza kumsifia kwa sababu wanawake, kwa sababu wanawake inabidi tuishi nao sana kwa akili. Sina maana mke wangu mimi labda ni malaya, hapana. Nashinda kwa sababu ni wake. Mke unaweza kaa naye ndani na kumbe anaenda upande wa
Lakini mara nyingi umekuwa ukimsifia sana Mama Glory, unampenda sana Mama Glory.
kiufupi nampenda sana, nipo wazi. Hii bwana unithibitishe tu ulimwengu nampenda sana Mama Glory. Yaani ipo wazi. Na hilo swala yeye mwenyewe tu analijua, kama ananisikia zaidi basi anaweza akaipata hii kwamba nampenda sana popote alipo.
Sawa, na ndio inavyotakiwa, ndio mapenzi yanatakiwa ujitoe, usione aibu kuzungumza bwana.
Yeah. Kwa sababu eti kisa ni ushamba eti kumwambia mwanaume anapenda eti anazungumza kwa watu, huo ni ushamba kweli. Basi nikawa sasa najaribu sasa kuelezea sasa jinsi anavyoelekea mpaka eneo la tukio ambayo amefanyaje, ame mba kidogo ni simu kidogo.
Huyo babu sasa ndio akawa anampa makavu, anamwambia kile ambacho kilichokuwa kimetokea kwamba Ile issue iko yeye anaijua na ameipanga.
Basi cha kufanya babu alichokifanya tu ni akamtolea sasa ile pete, kwa sababu alivyostuka pete haikuwa mkononi, akamtolea ile pete, akamwambiaje, naomba nikuveshe hii pete kwa sababu nimefanya hivi ili usije endapo ukaja ukaamka labda ukaikuta ile pete labda ukaitupa labda ukafanya kwa nikaa nimefanyaje, nimetoa mimi. Kwa naomba nikuveshe hii pete ambayo hii pete kama ulivyoota kule au ulivyoona kitendo cha kule kilivyofanyika kwamba uliveshwa nini, uliveshwa pete. Naomba nikuveshe hii pete kama kwa kama nilivyoongea mimi. Glory unaambiwa Mama Glory aliumia sana, alikuwa analia kwa sababu mwanaume wake yule ambaye aliambiwa na babu kwamba ipo siku atakufanyaje, atakuja kumuona. Unaambiwa alikaa alimvumilia sana kwamba hata siku kabla, kwa sababu zamani unajua kitu kabla mtu hajaolewa lazima anakuta upo bikra, basi ndio ndoa inapitishwa vizuri na unafurahi watu na mwenyewe mke na mume mnafurahi kwamba amekuta yeye ndio amekufanyaje, amekuzindua. Basi Glory yeye akanalia, akamwambia sasa kuhusu yule, akamwambia kuhusu yule mimi usihofu, mimi nitamtafutia mwanamke nini, mwanamke mwingine, kwa sababu anavyodai kwamba alimpenda sana na alikuwa anamwahidi kila siku kwamba yeye ndo atafanyaje, yeye ndio ile nini ataikuja kuitoa. Basi Magloire akasema sawa, nipe muda basi wa kufikiria. Akamwambia hili swala, babu akamwambia hili swala sio la kwa kufikiria, limeshapita moja kwa moja.
Limeshapita.
Kwa hiyo hamna haja ya kufikiria, mimi tu ni sala kufanyaje, kuvesha sasa hivi pete na kufanya maandalizi kwamba ukutane na huyo nani mwanaume wako tena. Mama Glory anaambiwa aliumia sana, lakini hamna jinsi, kwa sababu kama kitu kimepangwa na kishapangwa na asije tena mambo yakawa mengi yakaharibu, kwa sababu anamharibia babu kazi zake, na endapo babu alivyosema kwamba atakuja kumpoteza babu endapo akifanyaje, akikataa, basi akamruhusu bwana amveshe ile pete. Babu akamvesha ile pete. Mwisho wa siku aliveshwa ile pete, ikapita kama siku mbili hivi. Anadai kwamba kuna chumba ambacho waga anaishi na wasichana tu, wasichana akatafutiwa chumba kingine cha kuishi, cha kukaa, ili akae mwenyewe.
Akae peke yake Mama Glory.
Yaani hicho chumba alikuwa anaishi watu wengi, wanawake wengi. Sasa kwa vile Mama Glory shapata kule mwanaume kule, akawa anaishi chumba cha peke yake. Kwa wale watu wakawa wameondoka katika kile chumba, atafutiwe chumba kingine, alafu Mama Glory akawa anaishi kile chumba. Na kile chumba anapokuambia Mama Glory kwa kina tamaduni za kupuliziwa mapafyumu, maudi, vitu mbalimbali. Sasa akawa sababu kila ili kwa sababu jini haitwi kwa njia ya kawaida, jini haitwi kwa njia ya kawaida. Jini anaitwa kwa vitu mbalimbali ambavyo wewe mwenyewe anavipenda na hivyo kila mtu anavijua. Basi maudi, vitu ambavyo vya kunukia vizuri sana na sehemu ambayo ni safi na salama. Basi akawa ameandaliwa kile chumba kizuri ambacho cha kufikia yule jini. Siku ya kwanza babu alifanya hivyo, lakini jini hakufanikiwa kuja. Siku ya pili alifanya hivyo na tena jini hakufanikiwa kuja. Mpaka sasa Mama Glory akamwambia, akawa anamfuata yule babu akamwambia, sasa mimi kila siku nalala na sioni.
Alikuwa haogopi naye Mama Glory.
Alikuwa shakubali kwamba kwa sababu hamna jinsi, ameshasema na alivyomueleza kwamba hana madhara, na ye jini lengo la kumwandalia kile chumba cha peke yake ili aje afanyaje, aanze shughuli yake.
Babu ameshasema.
Yule jini kufanyaje, kumuingilia sasa rasmi ili afanyaje, aweze kufanyaje, kumbikiri. Na kitendo cha yeye akishambikiri yule babu anapata faida kubwa sana tofauti unavyofikiria wewe, kubwa sana yule babu. Basi akaa siku ya tatu sasa babu akamwambia sasa nahisi leo ndo siku ambayo atakuja. Leo ndo siku ya kuja. Aje tu ovyo ovyo kama unafikiria hivyo. Akamwambia Magoli, wewe kaa usiwe na haraka, wewe usiwe na nini, usiwe na papara, atafanyaje? Atafika tu. Basi siku ya tatu yule jini sasa akawa amefanyaje? Amefika. Na hajafika, na Mama Glory anakuambia ndo siku ya kwanza mimi huwaga nasikiaga tu watu tu wanayayuka, wanapita hapa, wanapita pale, lakini huwezi amini huwa alinitokea live kabisa kwa kumuona hivyo kwa macho yake. Yaani mtu anapotea anarudi tena
Akiwa anaingia tu chumbani bila kufungua mlango na anatoka bila.
bila kufunga mlango, anatoka bila kufungua tena mlango. Basi akamwambia Anakwambia ilikuwa mida ya usiku sana. Akawa amestuka mwanga mkubwa sana. Ikile kwa sababu yeye maisha kijijini hakuna taa, kuna batari. Sasa kustuka akaona mwanga mkubwa imetanda katika lile nini kile chumba. Kustuka kuangalia hivi ndio akutana na ule mwanaume, sura ni ile ile. Basi yule aliyomuona kule akawa anamwambia kwamba bila shaka una nini, unanifahamu sura yangu mimi, Kiswahili.
Yule yule alomuona kule. Hapo sasa wanaongea Kiswahili.
Yaani uzuri Mama Glory anavyokuambia alikuwa yani Kiswahili chake, hata Kiswahili chake sio cha kama sisi tunavyozungumza, Kiswahili ambacho kimenyooka. Kisema Kiswahili kimenyooka kwa maana kama Kiswahili kile cha kama kile niseme cha Zanzibar, Kiswahili ambacho kimenyooka kwamba unaelewa kinachozungumzwa.
Kiswahili chenyewe fasaha.
Kisema fa ni fa, ga ni ga, a ni a, unakuwa unaelewa. Basi akamwambia bwana, bila shaka hii sura unafanyaje, unaifahamu vizuri. Akamwambia mimi nakufahamu. Basi na maelezo yote ushayapata kwamba mimi ni mtu aina gani. Akamwambia kwamba mimi ni mzuri sana endapo ukinitumia vizuri, ila ni mbaya sana endapo ukifanyaje, ukiniuzi. Na akanamwambia hakuna kitu ambacho sikipendi na sitaki kitokee kwamba uwe na mwanaume mwingine tofauti na mimi. Naweza nikafanyaje, nikakuua na nikakupoteza kabisa. Sasa akawa sasa kabla hajajitetea labda kuongea hivi kuongea vile, akaambia nakupa na wewe fursa kuongea, labda una swali fulani juu yangu mimi na ipo vipi, ipo vipi, ipo vipi. Mama Glory akawa amemuuliza, lakini nishaelezwa na maelezo yote, lakini haiwezekani kwamba wewe uona play part yako na mtu mwingine ana play part yake. Labda wewe ni, akamwambia kabisa wewe sio binadamu wa kawaida, ndio nalifahamu hilo, lakini kuna binadamu wa kawaida na nampenda sana, na wewe mimi sio sikupendi. Kama mchana kabisa akamwambia kweli, mimi wewe sifanyaje, sikupendi. Kuna mwanaume ambaye mimi nampenda sana na huyo nilikuwa na ndoto naye kwamba nitakuja kufanya siku moja nifanyaje, nione naye. Sasa inakuwa vipi hapa? Akamwambia hiyo fanya kama umepoteza poteza, kwa maana huyo achana naye tena. Na sasa kukuthibitishia kwamba mimi ni mtu aina gani, usiku wa kesho, yani leo sasa, akaambia kesho yake naenda kumpoteza. Mama Glory hakuamini macho yake, amkuta yule kaka asubuhi yake amefariki.
Na vipi sasa huyo jini baada ya kumtokea akiwa tayari ni mke wake ameshafunga naye ndoa kule ujinini na kumpa hayo maelekezo na kila kitu, hakufanya kile ambacho alitakiwa afanye kama ambavyo ulisema babu alivyokuwa akimuelezea kwamba huyo mwanaume huyo ambaye ni jini ndo ambaye atakutoa huo usichana wako na ndo atakuwa mume wako wa maisha yako yote.
Kwa siku hiyo alikuja tu kwa ajili ya maelezo, hakuja kwa ajili ya kufanyaje, usex wa kufanya nini. Akawa amempa tu maelezo na maelezo mengi sana ambayo amefanyaje, walikuwa wanamuelezea yote, wakawa wameeleza mengine. Ujue uzuri wa mambo kidogo una nukuu ambayo ya umuhimu sana, ambao mtu anaweza kakaa akasikiza, mengine kunukuu ni mtihani kidogo. Ingekuwa story yangu mimi kama mimi, kama ile nielezea kwangu mimi mwenyewe official, ile najua kuielezea vizuri na kufasaha zaidi. Basi mwisho wa siku akawa yule jini amefanyaje, ameondoka. Akawa sasa anaenda kwa babu moja kwa moja. Mama Glory alienda kwa babu akamwambia bwana, sasa yani ilivyofika kesho asubuhi yake, akawa sasa amemfuata yule babu, akamwambia babu, angalia unyama aliofanya huyu jamaa. Unyama kwa ameufanya. Akamwambia baada wewe kumwekea sasa, alikwambia kwamba ana wivu. Baada ya kumwekea kwamba lengo lako kwamba utatembea tena na huyu na huyu, sasa yeye na huyo jamaa, ndio maana akafanyaje, akawa amemuua. Na usishangae watu wengi watauliwa sana. Kwa hiyo wataka kusogelea.
Watakao kusogelea.
Kwa hiyo akawa anamuelezea tu kwamba usije ukadhubutu kumuelezea labda mtu fulani amefanya hiki, na endapo ukiwa unafanya kitu fulani unakutana na mwanaume, yeye huwaga anakuona kitu ambacho unakifanya na utakuwa sasa umetaka tu watu wengine wafanyaje, wapotee. Kwa ile sasa Mama Glory akamwambia hiyo sasa ikawa chance au fursa ya watu ambao yeye alikuwa hawapendi, lakini akawa anaendelea kumsumbua kule kijijini.
Yeye hawapendi lakini wanamsumbua. Kwa basi akawa anajilegeza ili wawe karibu na yeye, basi wapate kufanyaje? Kuchinjwa na yule jamaa.
Kwa alikufa watu wengi sana.
Wengi sana kwa ajili ya Mama Glory, kwa sababu Mama Glory alikuwa mwanamke mzuri sana kama nilivyosema mwanzo. Kwa mwanamke mzuri, hakuna mwanaume yote lijali ambaye akimwona Mama Glory akashindwa kumtamani. Hayupo.
Yuko vizuri.
Yupo vizuri. Basi ikawa sasa inaendelea sasa, mwisho wa siku akawa amemueleza yule babu, akamwambia ndio hivyo bwana, kama akishatokea mwisho wa siku akawa amefanyaje, wameenda kuzika. Lakini alofanya jambo hilo anajua ni nani, ni jini. Na kesho yake sasa akawa amekuja kwa ajili ya shughuli hiyo, akawa amemwambia inakuumiza na imekuumiza sana, na utaendelea kuumia zaidi ya hapo endapo ukiwa mkaidi kwa jambo fulani, na ikiwezekana hata wewe mwenyewe utafanyaje, utapotea. Endapo ukifanyaje, ukiendelea kufanyaje, kukaidi jambo ambalo mimi nafanyaje nalitaka. Basi Mama Glory akamwambia sasa leo nipo kwa ajili ya kuja kwa ajili ya ndoa rasmi. Sasa ndoa, jambo tulifunga pale ni ndoa tu pete, lakini ndoa yenyewe ipo hapa
Kuja kukutana kimwili.
kimwili moja kwa moja. Sasa Mama Glory mimi nikaa namueleza sasa maumbile yake yapo vipi hivi na hivi, yapo vipi, kwa namwambia, akamwambia maumbile yake tu ni ya kawaida, lakini kama binadamu mwingine, lakini anakisha na kuridhisha sana.
Kama binadamu wa kawaida.
Alivyoniambia kwamba anakisha na kuridhisha, yani hauwezi akakuacha ukiwa na mwenye bado unatamani au una hali ya kutamani. Anakisha unalizika na mwenyewe analizika. Kwa ile pia ikawa ndo chanzo au yeye kupenda, kwa sababu kupenda, kwa sababu ndo kwanza tendo analianza, Kwa ikawa ndo akaona kumbe kuna uzuri ndani yake. Unajua mtu ndo kwanza anaanza kwa akawa anapenda yule jini, nenda jini akaa wiki mbili wiki tatu hajatokea, kwa akawa anamiss hata yeye mwenyewe automatically. Akawa anafanyaje, ana miss. Na siku hiyo unaambiwa alimwachia kitu cha thamani sana. Sio pesa, alimwachia kitu cha thamani ambapo akikaa anaweza akakiuza na akapata thamani kubwa ya pesa, lakini kwa wakati ule yeye aliona ni pesa ndefu. Alimwachia kitu cha thamani ambacho alienda kukiuza kwa masonara, akaa amepata sio chini ya 300,000. Kwa wakati yeye anaona ni hela ndefu kwa sababu ndo kwanza maisha kijijini, na labda babu ndo huaga na ataona hela ndogo, kwa sababu babu yeye ndo ana pesa kwa wakati ule, kwa sababu yeye mahitaji yote lazima amueleze nani?
Na maisha ya kijijini nani.
Amueleze babu.